Naitwa Faustina Magayani. Ninasikitika kuona wanatuondolea kijana ambaye tulitegemea apate mitano tena aendelee pale alipokuwa ameishia miaka 5 iliyopita. Lakini nasikitika kuona kwamba eti jina mpaka sasa hivi halijarudi. Tumeahidiwa kwamba jina linarudi, lakini kikwazo imekuwa kupewa barua. Sasa tunachokuwa tunalilia siku zote huwa ni maendeleo. Sasa inasikitisha kuona mtu anayependa maendeleo, anayekipenda chama chake, leo hii anaondolewa kwa maslahi ya watu binafsi. Sasa maana yake nini? Sisi kama wananchi ambao tunaelewa kwamba huyu bwana amefanya nini katika mitano iliyopita, ndio tunaomba tena arudi ili mitano tena atakayopewa aendelee pale alipokuwa ameishiwa. Sasa sisi hatutaki kubadilishiwa kwa watu ambao hatuwaelewi watakuja na mikakati gani. Sisi tunaomba kijana Donald harudi ili akamalizie tena mitano yake. Watasababisha twende chama pinzani pasipo sisi kutaka. Sisi tunachotaka ni mtu anayehitaji maendeleo, na bahati nzuri mtu mwenyewe yupo katika chama chetu tunachokipenda CCM.
Hatuhatarishi maisha yetu wala usalama, kwa sababu tunatafuta haki yetu. Huyu ndugu yetu ametusaidia mambo mengi sana, ametusaidia gari la mafari, ambulance ya wagonjwa pia. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa hapa tulipo tupo sehemu sahihi na tunamhitaji Donald.
Lucy Paulo Magembe, naishi Kitangiri, Mwinuko A. Ombi langu kwa rais na wahusika wote wa serikali, tunaomba waturudishie diwani wetu nani Donald. Amesaidia wananchi wa Kitangiri, wanafunzi, watoto wagonjwa, anawafuata majumbani. Ukisema tu kwamba nimepata msiba, anakufuata mpaka nyumbani, akuja kukusaidia.
Kisha habari, tumeumia sana wananchi wa Kitangiri, hususani kukatiwa mheshimiwa wetu diwani ambaye ni kipenzi cha watu, kipenzi cha wanakata Kitangiri, ndio suluhisho la matatizo yote yaliyojiri ndani ya kata yetu, na ndio kijana tuliyemtuma na ndio tuliyempigia kura kwa ajili ya msaada mkubwa hususiana na walemavu na wagonjwa na misiba inayotokea na maendeleo. Maendeleo aliyofanya yule kijana kwa kweli, hata kama ataletwa mpinzani wa aina gani, CCM ilikuwa ina haja ya kupiga kampeni, lakini wao wameleta upinzani ndani ya chama. Jana kulikuwa na kikao kikubwa sana cha kuwanadi wagombea hususani wabunge na madiwani ambao watapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, lakini walienda mbali sana mpaka mwenyekiti wa wilaya Bwana Bujiku ikafikia hatua mpaka anatishia viongozi ambao waliohakikisha kwamba wanamtetea nani diwani, mpaka anasema kwamba anaachia maagizo katibu wa wilaya, katibu wa chama wa kata kwamba aratibu wote anatakiwa wadili na nani na viongozi wa kata kwamba wanaomsapoti mheshimiwa, wanaomlilia diwani, biashara imeshajifunga. Sasa tunasema hivi, Tanzania kumbe hatuna upinzani. Upinzani tunaletwa na viongozi wachache wa chama ambao mapendekezo ya wananchi wamependekeza kijana wao ambaye wamemtuma kwa ajili ya kuwatumikia, lakini leo hii wamemuondoa. Leo wamemuondoa, tafasiri yake ni nini? Wanakwenda kupoteza kata.
Kwa majina naitwa Donald Ndaro Protas, ambaye nilikuwa diwani wa kata yetu hii ya Kitangiri kuanzia mwaka 2020 mpaka 2025. Baada ya kutangazwa uchukuaji wa fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi, mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi nililazimika kuitendea haki katiba yangu ya Chama cha Mapinduzi, ambapo ibara moja ya Chama cha Mapinduzi inasema mwanachama yeyote wa Chama cha Mapinduzi inapofika majira au nyakati za uchaguzi anakuwa na haki ya kuchagua au kuchaguliwa. Kwa ibara hiyo hiyo mimi nikalazimika kuchukua fomu kwa maana ya kuchaguliwa na wanachama wenzangu ili nikaipeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa bahati mbaya au nzuri, kwa maoni ya vikao, mimi jina langu halikurudi miongoni mwa watiania. Kata yetu ya Kitangiri watiania walikuwa ni 10 na majina yalirudi matatu. Watiania 7 majina yetu hayakuweza kurudi. Kwa mujibu wa chama chetu, mimi nilazimika kutii maelekezo na maamuzi ya vikao vya chama chetu. Lakini ilipofika majuzi tarehe 1 Niliuona waraka kutoka makao makuu kupitia mitandao, lakini pia na vyombo vya habari ukielekeza wagombea wote wa udiwani waliopitishwa na vikao vya halmashauri kuu ya kamati ya siasa za wilaya na kamati za siasa za mkoa warejeshwe washiriki kura za maoni za chama. Ndipo nilipolazimika mimi kufanya mawasiliano na uongozi wangu. Sasa ngazi ya udiwani kwa mujibu wa chama chetu, mamlaka yake iko mkoani. Kwa hiyo nilazimika kuwasiliana na katibu wa mkoa na baadaye kufika ofisini kwake kutaka kujua hatima ya mimi kushiriki uchaguzi huu. Katibu wa mkoa alinipa ushirikiano kwa kufuatilia na kunipa maelekezo kwamba nitapata barua. Bahati mbaya tarehe 1 sikupata, kesho yake tarehe 2 nilikwenda mkoani kufuatilia, lakini bado sikupata majibu. Na hata jana pia nilikuwa mkoani kufuatilia barua yangu ya uteuzi, lakini pia mpaka sasa sikupata majibu. Zaidi ameniambia nisubirie, nitajulishwa. Kwa hiyo mpaka sasa niko nikisubiria, japo kesho tarehe 4 ni uchaguzi wa kura za maoni za Chama cha Mapinduzi Taifa. Sasa nasubiria uongozi, kama utanipa nafasi hiyo, basi mimi nitakuwa miongoni mwa watakaoshiriki kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi katika kata yetu ya Kitangiri iliyoko manispaa ya Ilemela.